Dua na sala na nyaradi pia, alishindwa kula kawa analia. Alishindwa kula kawa analia.
Bwana, tunatoka hapa Mnazi Mmoja tunaenda mpaka visiwa vya marashi ya karafuu Pemba, na kule bwana, ambacho kimetokea si cha nchi hii, sijui kwa sababu ni visiwa vya karafuu ama ni nini, mimi sielewi, lakini ninachotaka kukwambia tu ile performance ambayo Ukhti Azmina Abdul Wahid ameifanya pale ni performance ambayo haijawahi kutokea. Siri ni nini? Ni maandalizi ya muda mrefu ama ni nini?
Kwanza assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Naitwa Ukhti Azmina kutoka Zanzibar, ni muimbaji wa kaswida. Kwa sababu haya tushakuwa tuna mazoea ya kufanya hivi vitu, na tunapokuwa na hafla kama hizi tunakuwa tuna maandalizi mazuri, tunafanya mazoezi ya kutosha ili kuja kuwaburudisha wapenzi wetu, kwa sababu unapoamua kufanya kitu kizuri siku ya pili hata watu unapowaita wanakuwa na mwitiko wa kuja katika hafla hiyo, lakini unapofanya kitu kibaya naamini watu hawatakuja. Kwa hiyo ndio maana tunafanya maandalizi mazuri ili kuweza kuwafurahisha pia na watu zetu ambao wanakuja kututizama.
Wewe ni moja kati ya watu ambao tumekuwa tukiona mara kwa mara kwenye majukwaa haya ya Baitul Halal. Nataka uniambie utofauti ambao umeuona leo na matamasha mengine ambayo yamewahi kutokea.
Yaani leo ni kuna utofauti mkubwa sana. Kwanza watu wote wamependeza, mashallah. Halafu la pili, watu wote ukiwemo na wewe.
Moja nisifia mimi. Mimi nataka ya peke yangu.
Ikiwepo na wewe ndugu mtangazaji umependeza mashallah.
Asante.
Halafu la pili lengine kwamba uwanja umefurika kiasi kwamba watu wamekaa mpaka pembeni, wamejaa kweli kweli. Kwa hiyo ni kitu cha tofauti sana, hakijawahi kutokea kwa Dar es Salaam hii kutokea hafla kama hii ya Idi Shatashata, watu kujaa kufurika. Na hafla imechelewa, lakini watu hawajaondoka, wamesubiri na mpaka sasa wapo, na tupo leo mpaka asubuhi inshallah.
Mashabiki wa Ukhti Azmina Abdul Wahid wategemee nini leo?
Wategemee mambo mazuri kama hivyo, kasida nzuri, mambo mazuri, tunafanya vitu vizuri. Wategemee vitu vizuri. Kila siku Ukhti Azmina anakuwa ni mpya zaidi. Kutokana na mafansi wake wanavompa nguvu ya kuzidi kufanya vitu vizuri.
Sawa basi, mimi nikuache ukapumzike ili uweze kujiandaa kwa sababu leo kazi yako ni nzito.
Haya, inshallah, shukran.
Sawa, huyu ni Ukhti Azmina Abdul Wahid ambaye ameshuka kwenye stage muda sio mrefu na kufanya kile ambacho alikuwa amepanga kukifanya, na nina imani burudani yake mmeweza kuiona nikiwa nazungumza hapa. Sidhani kama kuna neno hata moja ambalo naweza ukapingana na mimi. Pia usiache kutufuatilia, niko hapa kukupa updates zote za Eid Shatashata. Mimi naitwa Farida Seif, baya langu limetoka kwa Mrs. Huraila ama Haula ambaye amenivalisha siku ya leo na kuhakikisha nang'ara namna hii. Kwa hiyo mtarudi.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.